Wakati haya yakiendelea, waziri msaidizi mmoja, wabunge wawili na mwanaharakati mmoja wa kisiasa leo walifikishwa mbele ya mahakama ya Nairobi ambapo walikanusha mashtaka ya kutoa matamshi ya uchochezi. Waziri msaidizi wa barabara Wilfred Machage, wabunge Fred Kapondi na Joshua Kutuny na mwanaharakati wa kisiasa Christine Nyagitha Miller walifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa Nairobi Gilbert Mutembei ambako waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 kila mmoja, isipokuwa Kutuny aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000.
Wabunge hao watatu na mwanaharakati wa kisiasa waliokamatwa hapo jana na kuhojiwa katika afisi za idara ya uchunguzi wa jinai mchana kutwa na kukesha huko, walifikishwa katika mahakama ya Nairobi mwendo wa saa 3 asubuhi. Waziri msaidizi Wilfred Machage alikabiliwa na mashtaka manne ya uchochezi anayodaiwa kuyatamka tarehe 10 mwezi huu wakati wa ufunguzi wa afisi za kundi linalopinga katiba pendekezi. Kwa upande wake, mbunge wa Mlima Elgon Fred Kapondi alikabiliwa na shtaka la kutoa matamshi ya uchochezi katika hafla hiyo hiyo, huku mbunge wa Cherangany Joshua Kutuny akishtakiwa kwa kuchochea ghasia, ambapo inadaiwa kuwa mnamo mwezi jana mjini Kitale alisambaza vijikaratasi vilivyowataka watu ambao sio wa jamii ya Pokot, Sengwer na Sabaot kuhama eneo hilo kabla ya kupitishwa kwa katiba mpya mwezi Agosti. Mwanabiashara na mkewe aliyekuwa jaji mkuu Cecil Miller, Christine Nyagitha Miller, alishtakiwa kwa kutoa matamshi ya uchochezi katika eneo la Githunguri dhidi ya wale wanaoipigia debe katiba iliyopendekezwa. Washtakiwa wote walikanusha mashtaka na kuomba mahakama kuwaachilia kwa dhamana. Wakili Katwa Kigen aliyeongoza kundi la mawakili wanane kuwatetea washtakiwa hao alimwomba hakimu mkuu Gilbert Mutembei kuwaachilia wateja wake akisema kuwa ni watu wenye haiba kubwa katika jamii na hawawezi kukosa kufika mahakamani iwapo watatakiwa kufanya hivyo. Ombi lililopingwa na kiongozi wa mashtaka Onesmus Towet akisema kuwa polisi hawajakamilisha uchunguzi na akaiomba mahakama kuwazuilia Machage, Kapondi na Nyagitha katika kituo cha polisi cha Pangani, huku Kutuny akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga. Hata hivyo, ombi hilo lilitupiliwa mbali na hakimu mkuu kwa msingi kuwa upande wa mashtaka haukuwasilisha sababu zozote thabiti za kuwataka washukiwa hao kuendelea kuzuiliwa. Hivyo basi akawaachilia kwa dhamana ya shilingi 100,000 kila mmoja, huku Kutuny akiachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 pesa taslimu. Washtakiwa hao hata hivyo watahitajika kufika mbele ya afisa wa polisi anayeongoza uchunguzi huo kuanzia hapo kesho hadi pale polisi watakapokamilisha uchunguzi wao. Kufikishwa kwa viongozi hawa mahakamani huenda ikawa ishara tosha kuwa serikali inanuia kuzuia visa vya uchochezi, hasa wakati huu wa kampeni za ndio au la kabla ya kura ya maamuzi. Janet Chapia, Citizen Nipashe, kutoka Mahakama Kuu ya Nairobi.
Bunge leo limeangazia maafisa wa polisi kufuatia mlipuko uliotokea katika bustani ya Uhuru, huku waziri wa usalama wa kitaifa George Saitoti akitakiwa kujibu matukio hayo. Aidha, Saitoti alionya dhidi ya kutoa matamshi kabla ya uchunguzi kukamilika. Yanajiri huku viongozi wa makanisa wakieleza kutamaushwa kwao na ibada ya wafu waliokuwa wamepanga kupigwa marufuku. Viongozi hao walitoa shilingi 6,000 au 100,100 kwa watu waliopoteza jamaa zao kwenye mlipuko huo katika hospitali kuu ya Kenyatta.
Waziri Saitoti alikuwa akitoa taarifa kuhusu hatua ambayo serikali imechukua tangu kutokea kwa milipuko kwenye bustani ya Uhuru siku ya Jumapili. Hata hivyo, alijipata taabani kufuatia kile kilichotajwa kwa utepetevu kwa maafisa wa polisi.
How many police officers were deployed at Uhuru Park on that day?
Why did the police not ensure that the conditions attaching to the license were fulfilled and to ensure that the meeting ended by 6 p.m. so that these innocent Kenyans didn't have to wait until dark when criminals had the opportunity to do what they did?
Aidha, swala la guruneti liliibuka huku wabunge wakitaka kufahamu jinsi ilivyopatikana kwa umma.
Explosives are not readily available in shops. We would like to know, Mr. Speaker, and we want, Madam Speaker, and we want transparency. We want briefs in these investigations.
Are you convinced, Mr. Minister, that the security organs were not involved in perpetuating what took place at Uhuru Park?
This is not the time to point at a finger to anybody or to any organization.
Uwezo wa idara ya ujasusi ulitiliwa shaka.
Does NSIS exist in this country?
I think that clarification he's seeking is purely rhetoric.
Wakati huo huo, viongozi wa makanisa wamepigwa marufuku kufanya ibada ya wafu katika bustani ya Uhuru kufuatia mlipuko huo.
This denial of a permit is grossly insensitive to the pain that the families of the departed ones.
Wakati huo huo, baadhi ya viongozi hao walizuru hospitali kuu ya Kenyatta na kutoa shilingi 600,000 kwa kila mtu aliyepoteza jamaa yake kwenye mlipuko huo. Haya yanajiri huku maafisa wa polisi wakijaribu kuunganisha moja na moja ili kutanzua yale yaliyotendeka siku ya Jumapili katika bustani ya Uhuru. Shisia Wasilwa, Citizen Nipashe.
Ni jumla ya shilingi 600,000 ambazo zilitolewa kwa waathiriwa wote au kwa familia zote za waathiriwa wa mlipuko huo. Mbali na hayo, jiji la Nairobi leo liligubikwa na wasiwasi kufuatia ripoti kuwa bomu lilikuwa limetegwa chini ya daraja lililoko karibu na afisi za kampuni ya magari ya General Motors katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa. Hata hivyo, maafisa wa kitengo cha kutegua mabomu walikagua kifaa kilichokuwa kimechimbiwa chini ya daraja hilo na kuthibitisha kuwa si bomu bali kilikuwa nyaya na kifaa cha mawasiliano. Lakini kama anavyoarifu mwanahabari wetu Faiza Wanjiru, endapo kifaa hicho kingelikuwa bomu, basi watu wengi wangeathirika, kwani umati ulimiminika katika eneo hilo kujionea pasina kuweka usalama wao mbele.
Kwa kasi ya umeme, maafisa wa polisi walifululiza hadi katika eneo la daraja lililoko karibu na afisi za kampuni ya General Motors. Na moja kwa moja mbwa huyu akaanza kunusanusa kutafuta bomu liliko. Maafisa wengine wa polisi nao wakijihami tayari kukabiliana na hatari hiyo. Kila mmoja akijaribu na ujuzi wake. Punde kazi ilianza, hata ingawa maafisa hawa hawakuwa wamevalia mavazi ya kujikinga. Ukaguzi ulifanyiwa vipande vya plastiki vilivyopatikana katika eneo hilo. Masanduku ya kuweka bomu yakiwekwa tayari kuhifadhi kitakachopatikana, na mkoba huu ukibeba vifaa maalum vya kuchunguza bomu.
We moved in with all the equipments that we have.
Wakati wote huo macho ya wananchi yakichungulia kwa tamaa, magari nayo yakiendelea kwenda juu ya daraja lililoko kando, kana kwamba hakuna kinachoendelea chini. Polisi pia walionyesha kiu cha kutaka kujua kilichochimbiwa chini, silaha zao tayari kwa chochote. Baada ya kuchimba kwa muda, vifaa hivi ndivyo vilivyopatikana.
We have established that these are communication cables that have been laid there. So it is not a bomb.
Wananchi hawakutaka kupitwa na yaliyopatikana na walimiminika hapo kuchungulia. Walinzi wa malori katika eneo hilo ndio waliokuwa wameshuhudia watu wakichimbia kifaa chini saa 10 usiku na kuhofia kuwa ni bomu.
Watu wakasuspect wachimbe waone kama kuna nini kimefichwa. Wengine wakasema hapana, tunaweza chimba tupate ni kitu mbaya.
Baada ya tukio la mlipuko katika bustani ya Uhuru, kukosekana kwa bomu mahala hapa kumewafanya wananchi kupumua, angalau maisha zaidi hayatapotea. Faiza Wanjiru, Citizen Nipashe, Nairobi.
Ni hali ya mshike mshike kama ilivyokuwa katika sehemu hiyo ya jiji. Mtazamaji, tuna mengi zaidi hapa kwenye Citizen Nipashe, ukweli wa mambo, ikiwa ni pamoja na uchumi na biashara na pia mwanaspoti wa Citizen, tukikuarifu kuhusu kipute cha kombe la dunia kule Afrika Kusini ambako leo timu kubwa leo imeonyeshwa kivumbi. Tutakuarifu mengi zaidi baada ya muda si muda.